Mapigano yameendelea katika maeneo kadha ya Belgorod mpakani mwa Urusi na Ukraine. Hayo yanasemwa na maafisa wa nchi zote mbili, Urusi na Ukraine. Hayo yakijiri, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amevitembelea vikosi vyake kwenye eneo la mapambano la Donetsk. John Juma na mengi zaidi.
Gavana wa jimbo la Belgorod lililoko Urusi, Vyacheslav Gladkov, amesema kupitia mtandao wa Telegram kwamba wizara ya ulinzi na vyombo vingine vya usalama vinafanya operesheni katika eneo hilo. Ameongeza kuwa japo hakuna maafa ambayo yameripotiwa kufikia sasa, ni mapema sana kwa wakazi kurejea huko. Maafisa wawili wa usalama wa kujitolea wakiwemo raia wa Urusi wanaoegemea upande wa Ukraine walidai kuhusika na shambulizi hilo, kwamba walitaka kuunda eneo lisilo na shughuli za kijeshi mpakani humo ili kuzuia jeshi la Urusi kuishambulia Ukraine. Ukraine imekanusha kuhusika na operesheni hiyo. Kulingana na Gladkov, kikosi cha ujasusi na hujuma kiliingia katika eneo hilo.
Есть информация о том, что
Kuna habari kwamba raia wawili wamejeruhiwa katika maeneo ambako adui ameingia.
Союза противники зоны взаимодействия.
Hadi sasa vikosi vya usalama havijaweza kuwafikia, na hilo ndio lilikuwa jukumu lao la kwanza.
Пока силовики не смогли дойти. Это задача номер один.
Ninatumai wataweza kuwaondoa haraka iwezekanavyo na wapelekwe watibiwe.
Надеемся, максимально быстро сможем их эвакуировать и доставить в лечебное.
Hadi sasa hakuna vifo.
Погибших среди.
Kutokana na shambulizi hilo, Urusi imesema mapema leo kwamba imeanzisha uchunguzi dhidi ya kile ilichokiita ugaidi na kwamba vikosi vyake vinakabiliana na kundi la hujuma ambalo limevuka mpaka kutoka Ukraine. Kwenye taarifa, kamati ya uchunguzi ambayo aghalabu huchunguza matukio makubwa imesema imeanzisha uchunguzi wa jinai kuhusiana na shambulizi katika jimbo la Belgorod. Katika mapigano ya kudhibiti mji wa Bakhmut, naibu waziri wa ulinzi wa Ukraine Hanna Maliar amesema leo kwenye mtandao wa Telegram kwamba mapambano yamepungua kidogo, lakini mashambulizi ya makombora yanaendelea mjini humo na kwamba vikosi vyake vinadhibiti eneo dogo huku vikosi vya Urusi vikisafisha maeneo wanayoshikilia. Urusi husema kukamata mji wa Bakhmut kutafungua njia kuwezesha vikosi vyake kusonga mbele zaidi katika jimbo la mashariki mwa Ukraine, Donbas, linalopakana na Urusi. Hayo yakijiri, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky mapema leo amevitembelea vikosi vyake vilivyo kwenye uwanja wa mapambano eneo la Donetsk mashariki mwa nchi yake, ambayo Urusi imezidisha juhudi zao kutaka kuchukua udhibiti wake. Taarifa kutoka ikulu ya rais mjini Kiev imesema Rais Zelensky amezuru eneo hilo baada ya ziara yake ya kigeni. Amevitembelea vikosi vya Ukraine vinavyoimarisha ulinzi katika eneo la Vuhledar Marinka huko Donetsk.
Ni taarifa yake John Juma.